Amkeni, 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 amkeni! Watu wanaoana huku. Ndiyo, walianza kama utani. Mzee baba anamposti mzungu wake, mahaba mahaba, wakaenda vacation kwenye nchi kadhaa za Afrika, huku na huku, huku na huku. Mara he, jana amekula dina pamoja na wazazi wa mzungu, aka wazazi wa Shemela. Patamu hapo, wambea wanajiuliza hivi inakuwaje kuwaje mpaka hatua hiyo kubwa inafikiwa. Kabla sijamvutia waya bwana harusi mtarajiwa Young Killer Msodoki, hebu ngoja kwanza nimvutie waya Gentries Mwakitabu, maana yeye ana uzoefu, alioa mzungu miaka 3 iliyopita. Gentries, poa poa, shwari,
Niambie mnene, vipi? Tuko vizuri, niambie baba, mambo yaendaje?
mambo anaenda poa. Mwakitabu, wapi hiyo?
Tuko Sinza.
Ah, sawa sawa. Bwana, naona unaendelea kuinjinia vijana wakae vizuri.
Kumaanisha nini?
Kumaanisha kwamba hadi saizi naona tena Young Killer naye mahusiano yake na mzungu wake yanaenda vizuri. Ulimpa kodi zile.
Basi tuko vizuri. Na kawaida.
Jana ametambulishwa kwa wakwe zake.
Safi sana hiki kitu kizuri.
Hivi huwa inakuwaje kuwaje kudate na mzungu mpaka inafikia hatua ya kutambulishwa ukweni?
Kudeti na mtu haimaanishi kwamba lazima awe ni mzungu, awe sijui ni kabila gani au mtu aina gani. Ni mahusiano tu ya kawaida, ikitokea ikafika wakati maalum kwamba mmefikia hatua ya kuoana au kutambulishana, inafika hatua, haijalishi kwamba ni sababu ni mtu aina gani. Yaani hicho sio kigezo kikubwa kwamba lazima awe mzungu au ni mtu gani, ni upendo tu.
Mixer ndo kublesiwa hiyo, ndo kishaingia kwenye familia, au sio?
Inategemea na boma gani umeingia huko.
Aha, kivipi?
Sinategemea, kwa mfano labda wenzetu hao kuna sehemu kuna familia zipo, wengine wana ubaguzi wa rangi, unafahamu, kuna wengine wana hivyo, wanakuwa na maana tofauti ya wakisha kusikia kwamba mtu adili na mtu Mwafrika lazima anajua kwamba ukiwa na mzungu yoyote lazima uwe mzungu mwenye hela au unajua mtu kama hivyo. Kwa hiyo unajua kwamba unaingia kwa ajili ya kupigwa tu matukio na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na maana yake tofauti kwamba ukiwa na mzungu inakuwaje, au labda wao wakiomba ukiwa na mtu mweusi inakuwaje. Kwa hiyo inategemea na familia ambayo umeingia. Pia familia inakuwa ina maana yake au ina misingi yake.
Sasa hivi wewe na Shemela mna miaka mingapi?
Kwenye ndoa na miaka 3 na kwenye mahusiano na miaka 5, na sasa hivi tayari tuna watoto wawili na maisha yanaenda tu fresh.
Ah, na mmechagua kuishi Bongo.
Yeah. Mimi naishi Bongo, nimeamua maisha yangu yawe hapa sababu kazi zangu ziko hapa, lakini mke wangu pia naye sasa amekuja yuko Bongo hapa, watoto wangu pia wanasoma hapa Tanzania pia.
Na mahari zao huwaga zinakuwa kwa vipi?
Mahari zao inategemea. Mimi walini bless, nilitaka kuwapa wazazi walitaka watoe mahari, lakini babu mkwe alikuja nyumbani kama utambulisho, then yeye akasema alikuwa atamke kama anataka kitu gani. Then yeye akasema hapana, mimi nimekuwa binti yangu, umpende umjali. Kwa hiyo nikapewa boma langu bure kabisa. Na mimi nikapewa na zawadi nyingine juu kutoka kwa wakwe, lakini sio kwamba nilitoa kitu. Lakini tulikuwa tayari kutoa mahari, lakini wao wakasema hapana, sisi tuna appreciate kitu ambacho mmekifanya, hatua mlipigia mlifikia ni kubwa, na sisi leo hii tuko Tanzania kwa sababu yako na vitu kama hivyo. So sisi tunakabidhi binti yetu na akae vizuri, awe na amani na upendo. Yeah, ndio kama ndio hivyo.
Zawadi gani wewe ulipewa?
Zawadi zingine sasa ndio hizo kama za maendeleo makubwa, si siri za familia, lakini ni zawadi kubwa nilipewa.
Ah, kama nini?
Si basi tu kama usafiri unaweza ukapewa, inategemea na wewe pia.
Maisha yamebadilika.
Inategemea, yanabadilika na kama nilivyokuambia, inategemea boma ambayo umeingia na wewe pia una maana gani. Kama ukiingia kwa ajili ya kutafuta mashavu tu kwa wazungu, inategemea umfuata love kweli, inategemea. Kwa hiyo kila mtu ana maana yake.
Wewe umefuata nini?
Mimi pia tumeona sasa hivi na mwaka wa 5 na watoto wawili, na tuko vizuri kila siku, sikii migogoro, tuko vizuri. Na pia sasa hivi wakwe zangu wamekuja wako Tanzania, kwa hiyo tuko vizuri, kwa boma nzima limekuja, unaona vitu kama hivyo. Sasa hivi taifa langu limeingizia shilingi ngapi? Kila baada ya mwezi wanakuja wako, wanakuja wajomba, wanakuja wako
Royal Tour hii hapa.
kabisa.
Habari,
Msodoki.
habari,
Ase safi, kwema kaka.
nipo vizuri. Hofu na mashaka juu yako. Wewe vipi?
Bwana, mimi nilijua hata labda Kiswahili utakuwa umesahau.
Acha zako.
Wow, kumbe unaongea Kiswahili bado.
Niambie,
Aise poa. Yani mimi naona muda sio mrefu na wewe utakuwa kama Roma, utatukimbia.
wewe unaona, usiogope.
Naogopa tunaenda kupoteza tena mburudishaji tena. Maana ukihamia Ulaya tena mziki utafanya labda mziki wa huko huko.
Acha zako.
Ushatambulishwa kwa wakwe nini? Oho!
Aya,